Mshukuru penzi kijana, nashukuru.
Sikiliza rafiki yangu, nikwambie kitu kimoja. Naomba unisaidie kitu kimoja, sawa eh? Twa. Mimi sina uhakika na majibu ya dokta. Isije ikawa Husna amekunywa sumu afu dokta anaficha tu. Unaona, ninachokuomba ndugu yangu, hebu nenda nyumbani kaangalie mazingira yalivyo. Je, kuna chochote kinachoashiria labda Husna kunywa sumu? Na kama kipo basi naomba uweze kukiondoa ili kisiweze kunitia katika shida. Sawa eh? Nani? Funguo? Jitahidi basi Twa.
Mume wangu, hivi ni kweli tumemsusa kabisa mtoto ambaye ni damu yetu? Mtoto akiunyea mkono huwezi ukata. Hebu tujaribu jinsi gani ya kumsaidia.
Sio kama siwapendi watoto mke wangu, nawapenda sana kuliko unavyofikiria wewe, isipokuwa kuna wakati tunatakiwa tuwe na maamuzi magumu na roho ngumu ili kuwajenga watoto kitabia. Nachohitaji huko aliko arejee akiwa mzima na buheri wa afya, na si vinginevyo.
Baba,
Naam mwanangu,
nimempata dada Husna. Yuko wapi tena nikamwone? Nimemkumbuka.
dada yako yupo, ila kwa sasa hutoweza kumwona. Naomba uende ndani ukapumzike, ukaendelee na shughuli zako. Sawa mwanangu?
Sawa.
Watoto wenyewe tunao wawili kama macho, mume wangu. Hebu tutafute jinsi ya kuweza kumsaidia huyu mtoto.
Mzee shikamoo.
Marhaba kijana, habari za nyumbani?
Salama tu. Mama shikamoo.
Marahaba, jambo.
Sijambo za hapa nyumbani.
Nzuri.
Samahani mzee, naomba mazungumzo na wewe kidogo tu.
Bila samahani kijana. Eti mimi? Haya, sio. Ngoja nimsikize kijana.
Haya.
Samahani mzee wangu.
Bila samahani.
Unajua mimi nimefika nyumbani Nikabadilisha nguo nikaelekea kwenye harakati zangu, lakini naona roho hainipi kiukweli mzee wangu kuhusiana na hili swala. Unajua kufichaficha maradhi huku si vizuri, alafu wewe ni mtu mzima na akili zako na una uchungu sana na mwanao. Chanzo cha matatizo ya Husna ni Rachi. Umeona mzee wangu? Rachi ndo kasababisha yote haya. Rachi na umalaya malaya wake, na Husna anampenda sana Rachi. Sasa Rachi anaona kama anabanwa. Sasa baada ya kuona kama anabanwa banwa sana, kachukua sumu na kumtega Husna. Kupatwa matatizo kama haya hapa. Unaona mzee wangu? Na hata pale ulipoondoka hospitali kule nyuma kabaki anajitapa sana. Anasema kwamba umemuogopa. Yaani umemuogopa yeye. Ndio maana ukawahi kuondoka. Si tunamwangalia tu.
Lo. Nashukuru sana kijana wangu. Nashukuru sana kwa wema wako. Huyo rafiki yenu mwambieni mimi ndio kiparamoto. Kama amezoea kuoga maji ya kisima, haya ni maji ya bahari, hatoyaweza. Na hakikisha takula naye sahani moja.
Rachi. Yaani lazima utanijua tu kwamba mimi ni nani. Kwa huu moto niliouwasha. Sidhani kama utauzima huu.
Mpenzi wako hajanywa sumu wala hana wowote unaoweza hospitalini. Ni wewe mwenyewe vinginevyo.
Ikiwa unajua kilichopata mpenzi wangu, mbona unashindwa kuweza kunisaidia?
Tunahitaji aliyehusika na huo uchawi.
Niko tayari kuona.
Sana. Na hakikisha nitakufanyia kitu ambacho hutaweza kukisahau. Hebu naomba uniambie, nifanye nini ili niweze kuokoa uhai wa mpenzi wangu?
Afande, mchumba wako huyu huyu. Kijana, kuanzia sasa uko chini ya ulinzi. Naomba utii sheria bila shuruti.
Afande samani, naomba muda kidogo tu niweze kumsaidia mpenzi wangu.
Mpenzi wako huyu? Afande, huyu ni mtuhumiwa wako, hana mpenzi hapa.
Mzee wangu, mzee Kiparamoto, tafadhali mzee wangu, ninakuomba unisaidie, nipe dakika kidogo tu niweze kuokoa uhai wa Husna. Ninakuomba chonde chonde mzee wangu, naomba unisaidie.
Kijana, hakuna nafasi ya kupoteza hapa.
Mzee Kiparamoto, mpenzi wangu mzee Kiparamoto.
Vijana, hili swala lenu kwa sasa halitowezekana. Dhamana mwisho saa 12 jioni, sasa hivi ni usiku, na taratibu za kisheria haiwezekani hilo. Kwa hiyo naomba mjitahidi mje kesho saa 2 asubuhi kwa ajili ya utaratibu wa dhamana. Sawa? Hata hivyo, na kwa sababu tu nawafahamu, mlishawahi kuniuziaga mawe na wafahamu vizuri. Kwa hiyo kesho mje asubuhi saa 2 kwa ajili ya dhamana, hakuna namna, tuko nje na sheria. Kwa hiyo naombeni sana tukutane kesho asubuhi. Sawa?